Idha aftaka alalimu alladhi tathiqu fihi faltazim qawlahu, shehe atakayekupa fatwa unamwamini, jihimize na kauli yake. Illa an yatiya alalimu alakhar wa yufannidu qawlahu wa yati biadillati nayirat wa waqa'at fi qalbika annaha sahiha fattabi'hu, illa an yati alalimu alakhar wa yufannida qawlahu, isipokuwa labda aje shehe mwingine abatilishe kauli ya shehe wako, alete dalili zenye nuru zianguke kwenye nafsi yako kama ni sahihi, hapo unaweza kumfuata yeye ule mwingine ukamwacha shehe wako. Ama idha kunta ma indaka tamyiz fattabi' alimaka, ama kama hujakuwa na ule upeo wa kujua huyu ndio sahihi na huyu si sahihi, mfate shehe wako unayemkubali na unayemwamini. Wala yajuzu an ta'khudha min kulli alimin ma yuwafiqu hawak, haijuzu umfate kila shehe lile ambalo unasikia ndio linakunogea. Ah, ili ndio lepesi, hii ndio langu, hii ndio nataka. Ah, haijuzu. Usimfate shehe kwa sababu alikurahisishia, bali mfate shehe kwa sababu alikwambia vitu ambavyo unamwamini elimu yake na imani yake. Kisha kaendelea sema i'lamu, sema eti al-amiyu muqallidun fi kulli shay'in illa fi ikhtiyari man yuqalliduhu fa innahu mujtahid. Muislamu wa kawaida anastahili kumwigia shehe wake kila kitu cha sehemu, isipokuwa labda katika kumchagua shehe wako, hapo inabidi sasa ndio uwe alimu, uwe shehe na wewe. Ili umpate shehe utakuwa muigia, inabidi uwe shehe na wewe, yaani maana utumie elimu yako kumtazama bwana, katika wa shehe ni nani ambaye nitachukua kauli yake, nani ambaye elimu yake inakubalika na kwangu mimi naona kama imani yake na elimu yake ni sawa sawa. Hapo ndio inabidi usijichagulie tu, kasikia tu watu wanamfuataga huyo, inabidi umchunguze, umtizame kwanza, sio huyu sawa. Kwa hiyo kila kitu utakalo kuambia unafuata kauli yake. Akasema tena madhhabu al-ammi madhhabu mufti, mwenendo wa mtu wa kawaida ambaye si shehe, mwenendo wake anaenda kwa mwenendo wa shehe wake. Kwa hiyo sisi tushakuwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wenye kukataa kama asifumui wanatumia hadithi shadha. Hadithi shadha eti Umu Salama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitafumua nywele zangu kwa hedhi na kwa janaba? Mtume akamwambia hapana, hadithi shadha. Watu hadithi walikataa. Na kila siku watu wenye fani wakitofautiana na wenye sio wenye fani, chukua kauli ya wenye fani. Mathalan, daktari akitofautiana mekanisie kwenye habari za matibabu, utamfuata mekanisie daktari. Wakitofautiana kwenye habari za gari, utamfuata daktari, utamfuata mtu mekanisie. Tasawwar wewe kwenye maisha yako, gari lako liko na tatizo, panakuja mekanisie anakuambia tatizo ni chuma fulani, lakini nyumbani kwako pako mtu ni daktari anakuambia mekanisie kudanganya, tatizo ya gari yako ni chuma ni hichi chuma kingine. Utamfuata nani? Utamfuata yule daktari, utamfuata mekanisi? Utamfuata mekanisi. Ingawa kuna wakati hata daktari anaweza kulipatia mekanisi akakosea, lakini mara kidogo. Na ndio kwenye masala haya ya kuhusu kufumua ni tofauti ya wana wa hadithi na watu wa fiqh. Watu wa hadithi wenyewe wanasema hii hadithi ya kufumua ni sahihi na hii hadithi ya kutofumua si sahihi. Kisha watu wa fiqh sio watu hadithi, wanajihimiza sana mambo ya fiqh, ya ufahamu wa hadithi, na ndio maana wanakuwa wanasema hadithi nyingi dhaifu kwenye vitabu vyao. Wenyewe wanakuambia hadithi ya kufumua haikubaliki, au wanakuambia hadithi ya kutofumua inakubalika. Kwa hiyo hatuwezi kuwafuata watu wa fiqh. Hapo ni kwa dalili ya haraka haraka, lakini pia tukifungua masala kwenye vitabu ya elimu pia hadithi, utaona watu hadithi wako na haki.
Nikiamua kufungulia masala nikakuletea mtu mmoja mmoja wale wapokezi, utaona kwa hadithi kama wallahu a'lam, na Allah anajua. Hatusemi kama tuko 100 kwa 100, sababu masala ya fiqh haiwezi kuwa 100 kwa 100, lakini chenda kushauri kuwa na fumua ni vizuri sana, japokuwa ni ngumu mwanzo, itakuwa ni ngumu, najua inaweza kuwa ni ngumu, lakini kadiri utakavyoenda unavyozoea itakuwa vyepesi sana. Watu wengi walikuwa mwanzo wao vigumu, wanawake ambao wako karibu nasi mwanzo wao ilikuwa ni vigumu, lakini hivyo washazoea, wanaona kama ni karanga, bali wanaona kama ndo usafi na ndo vizuri kwanza aslan, hata kichwa chenyewe kinapumua aslan. Lakini unaangalia unasuka miezi mitatu ungaliki unasuka, na ule msuko kwanza unaanza kunuka hata. Kuna watu wengine tena hawaweki tena maji kwenye, hata kiboga cha janaba haweki maji kwenye kichwa kwa kuwa anaogopa siharibishi msuko wake.